TASAC, shirika la uwakala wa meli Tanzania. TASAC.
Unapoingia kwenye maji, kama boti haina life jacket usipande. Kama boti haina life jacket usifanye nini? Usifanye nini? Tumeelewana ndugu zangu? Sasa leo kama ambavyo nimeeleza, tuko hapa kwa ajili ya kuweza kutoa elimu ya jinsi ya uvaaji wa maboti, wa maboya, na tuweze kujua kwamba endapo boya hili nitakuwa mimi nalivaa, je, lina uwezo wa kunisaidia? Watu wengi waliopo hapa hawawezi kutambua kwamba hili boti lina nini, linaweza likanisaidia. Tumeelewana ndugu zangu?
Hili life jacket kama alivyosema mwenzangu linakuwa lina vitu ambavyo ni muhimu sana. Nikikumbusha kimojawapo mkanda. Mkanda ni kitu ambacho ni muhimu kwa sababu kinakubana kuweza kwamba usiweze kuchomoka kwa kutenganishwa na hili life jacket. Lakini cha pili alisema masuala ya viakisi. Sawa, hizi reflectors. Huu mkanda una reflectors bahati yake nzuri. Lakini alisema ni filamu. Sasa cha mwisho kingine ni hapa lebo mnaiona hii.
Naitwa Emmanuel Gwameli Msiaki, ni mzaliwa wa Ukerewe. Nilikuwa nataka kuuliza swali kuhusiana na hizi boya, kwamba hizi boya kuna limiti kwamba inaweza ikamchukua mtu mwenye uzito wa aina gani?
Yaani mtu mwenye uzito huu hapo kuanzia kilo 65 ambao anamuita ni mtu mzima, kwa Kiingereza wanasema adult. Hapo utakuta imeandikwa adult. Ina uwezo wa kubeba mtu mwenye uzito wa kuanzia kilo 55 na kuendelea. Sijui tumeelewana vizuri hapo. Kuna vyombo vikubwa na vyombo vidogo. Utaratibu wa vyombo vidogo unapaswa wewe abiria au mtumiaji wa chombo akiwemo mfanyakazi, kabla ya kuanza safari umevaa life jacket. Wewe abiria au mtumiaji wa chombo iko una haki ya kumuuliza, kama ni mfanyakazi umuulize mmiliki wa chombo chako, naomba life jacket liko wapi? Sijui tumeelewana wafanyakazi. Kabla ya kuanza safari, wewe una mtumishi au mfanyakazi wa kile chombo, nahodha au baharia, wajibu wako wa kwanza ni kuomba life jacket kwa waliokupa kile chombo. Kwa nyie abiria mna usafiri, unapofika kwenye chombo, wajibu wako ni kumuomba life jacket huyu anayekupa huduma. Hakikisha amekupa ile life jacket na umelivaa. Life jacket haliwezi likafichwa. Ni haki ya msingi na ni ya mwanzo kabisa.
Kufanya sensa ya kwanza ya vyombo vidogo vinavyotoa huduma ya usafiri majini. TASAC inafuata sheria ya ununuzi.
Kwa majina anaitwa Rashid Katonga, ni afisa mfawidhi wa TASAC mkoa wa Mwanza. Shirika la Wakala wa Meli Tanzania limeamua kufikisha elimu kwa vitendo kwa wadau wa usafiri na usafirishaji majini. Hususan elimu ya nadharia imetolewa muda mrefu. Sasa tumeamua kuonyesha kwa vitendo na kuwapa imani kwamba unapovaa life jacket ni kweli unaelea. Tumeshiriki na vijana na wafanyakazi wengi wa vyombo vya majini, wameingia kwenye maji, wote tumeingia kwa pamoja, tumevaa life jacket na wote tumejihakikishia kwamba ni kweli unapovaa life jacket unaelea, kwa sababu lengo kubwa la life jacket ni kukusaidia wewe kuweza kuelea wakati unasubiria msaada kutoka katika watu mbalimbali.
Kwa majina naitwa Joseph Paulo. Nimegundua unapopata tatizo hata ukiwa ziwani, kama sisi tunaosafiri kwenda visiwani huko, ukiwa umevaa life jacket unaweza ukapata tatizo na ukajitupa ndani ya maji usizame.
Kwa majina naitwa Emmanuel Gwameli Msiaki. Jamani, ninachoshukuru hizi boya kwa kweli hazizami. Mimi mwenyewe nimezama nazo nikajaribu kwenda chini, lakini kweli boya hazizami. Kwa hiyo ninachoshauri abiria wawe wanavaa boya kama hizi, ziko vizuri kweli. Mpaka mimi mwenyewe nimezipenda. Maana huwezi ukazama.
Langu naitwa Elia Mwita Samuel. Na mimi ni mtu ambaye nitakuwa kama shuhuda na kuwahadisia wengine ambao hawajapata elimu kuhusiana na haya maboya. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa siamini kama ukiingia kwenye maji ukiwa umelivaa hili unaweza ukaelea. Yaani ni mtu ambaye nilikuwa siamini kitu kama hicho, ila ni ambaye nimeweza kulishuhudia na nimeweza kuamini na nawahakikishia abiria anayesafiri asilipuzie hili, kwa sababu ukiwa na hili hapa ni uhakika kabisa usalama wako na kuokolewa. Maana mimi nilikuwa siamini kama ukivaa hili unaweza ukaelea ndani ya maji, na nilikuwa sijui umuhimu wake, ila nimeweza kujua umuhimu wake na nimeona siwezi nikasafiri bila kupanda hili hapa, yaani kutokana na usafiri, maana Maji waga yatabiriki, waga kuna zoruba nyingi, mnaweza mkakutana na upepo. Kwa hiyo na washauri ambao hawajapata elimu kuhusiana na haya maboya wasiyachukulie poa. Ili hapa lina uwezo wa kukuokoa ukaelea ambako ukapata msaada.